Ni ripoti ya Ayo TV na ripoti kutoka mtaa wa Angoni A, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Kama utakumbuka, tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 kulitokea tukio la mauaji, mama mmoja kumuua mtoto wake kwa kumnyonga na kisha kumjeruhi mtoto mwingine wa miaka 4 kwa kumvunja mkono wa kulia, lengo ikiwa ni kumuua pia mtoto huyo. Na taarifa kwa mujibu wa jeshi la polisi wanasema kwamba mama yule ana matatizo ya afya ya akili. Sasa leo tumefunga safari kuja kuzungumza na mume wa yule mama ambaye anadaiwa kutenda matukio hayo, lakini pia ni baba wa wale watoto ambao wamekumbwa na changamoto hiyo. Tumekuja kufahamu mengi zaidi ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na tukio hilo.
Mimi naitwa Peter Joachim Chacha wa Angoni A Babati. Nilitamka asubuhi saa 12:30 nikaenda nikachukua maji nikaleta. Sasa nilipofika hapo unapopaona hapo kwenye kona ya nyumba hapo, nikasikia kilio cha mtoto.
Wakati huo ni saa ngapi?
Ilikuwa saa 1 sasa. Mimi
Jioni.
ya asubuhi.
Saa 1 asubuhi.
Basi nilipofika hapo nikasikia kilio cha mtoto huyu mdogo akisema, mama aumia, mama aumia, mama aumia.
Mtoto anasema.
Nikaleta madumu hapa nikateremsha hapa. Sasa nikachukua dumu lingine naingiza ndani. Nimeingiza hapo ndani, nikamuuliza kwa nini unapiga mtoto? Amefanya nini? Amekosa nini unampiga? Nikamnyanyua ile mtoto kwenda kumweka kifuani hivi ili nimhamishe huku kwa sababu asiendelee kumpiga. Sasa wakati namnyanyua hivi nikaona kuna damu hapo kwenye godoro. Nikamkagua yule mtoto kuangalia hana alama yoyote. Lakini wakati namleta huku hivi kifuani hivi ili nimnyanyue nimpeleke kule, alikuwa analia sana, anasema aumia, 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 aumia. Basi nikaja nikamlaza hii sehemu ambayo nalala. Basi nikarudi kuangalia mwingine pengine amempiga. Hii damu imetoka wapi? Nikaenda pale kuangalia hivi, sioni cha mtoto. Nikamuuliza mtoto yuko wapi? Haongei. Hata huyo wa pili nikimuuliza haongei. Mpaka hivi sasa sijawahi kuongea naye. Basi nikiangalia ndani ya nani hivi, ndani ya kitanda sioni,
Umuone mtoto.
simuoni. Sasa alikuwa amekaa hapo hapo kitandani hivi. Kuna neti bado, hata kuna neti imefunika huku. Kabidi nitoe ile neti, nikavuta kule. Nikaangalia hivi sioni mtoto. Kumbe amepasua godoro katikati hivi, ile inchi 6. Likawa na shimo, akawa amemlaza pale, akamfunika. Sasa nikiangalia mtoto ameenda wapi? Huku nje mbona ningekutana naye hapo uani? Nikavuta ile shuka ambayo alikuwa amejifunika. Kuvuta hivi, akakutana na miguu. Kuangalia hivi mtoto amelala chali hivi, yani vibaya tu. Pale pale nikaona shaka. Nikamwekea mkono tumboni hivi ili nijue kama ana hema.
Kwa mtoto.
Na kwa mtoto. Nikakuta hahemi. Nikarudishia tena kwa kubonyeza. Hahemi. Nikamnyenyua kutoka pale kwenye ile shimo la godoro, nikamweka juu juu kidogo hivi kwenye hilo hilo godoro.
Na wakati huo mama yuko wapi?
Yuko hapo hapo na haongei. Basi nilipomweka, nilipokuwa namnyenyua hivi, nikaona shingo inaenda hivi, na yumba yumba hivi, inaenda hivi, imelegea tu. Nikamwambia Mama Nada, mbona umeua mtoto? Mungu wangu amekukosea nini? Hakunijibu. Unaona? Cha kufanya pale hasira ilinipata sana kwa kweli. Ilinipata sana. Nikasema na yeye nimmalize nini? Kwa nini ameua mtoto? Lakini roho ingine ikasema, mawazo mengine ikasema itakuja kuonekana mimi ndio nimewaua wote. Kishi nani kiserikali. Basi cha kufanya nilitoka nikachukua nani kufuli haraka. Nikamfungia ndani pamoja na marehemu. Maana ataweza akatoka tena akamuua huyu mdogo wakati naenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti. Basi nilimfungia ndani, nikaambia majirani hapa, jamani mtoto ameuliwa na mamake. Watu wakabaki kushangaa, wakawa wamekuja hapa, na mimi nikaenda kwa mwenyekiti, nikamkuta alikuwa ameenda kuoga huko. Lakini taarifa nikaacha pale pale. Sasa baadaye muda kidogo tu akawa amefika.
Ndio kupiga simu polisi, ndio polisi wakaja, hawajanikuta lakini nilizingirwa na watu wakasema, bwana tunakuchangia hela haraka haraka, hebu muaishi huyu mwingine hospitalini. Kawa wamenichangia hapa, nikabeba yule mtoto, panda bodaboda, kaenda kule kituoni, nikapewa free ya kumpeleka hospitalini. Basi nikafika pale hospitalini, akapimwa na x-ray, ikaonekana mkono umevunjika na alikuwa na makovu huku shingoni, sijui ndio alikuwa anahangaika namna kumvunja shingo.
Mtoto wa pili huyo
Mtoto wa pili huyo niliyomnusuru huyu ya miaka 4.
wa miaka 4.
Basi ndio wakati niko kule amepimwa akaonekana ndio hivyo amevunjika, amevunjwa mkono na hapa alikuwa na alama, akamulikwa na tumboni hamna kitu. Basi nikaruhusiwa. Sasa wakati niko pale nataka kuondoka, kidogo gari ya polisi imefika, akiwa yeye pamoja na marehemu akawa ameteremshwa pale. Mtoto huyu marehemu akapelekwa mochwari, walimfanyia uchunguzi, akaonekana amevunjwa shingo, haina kazi kabisa. Alafu hapa alipigwa na kitu fulani, yani utaweza ukaingiza kidole hivi hapa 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 kwenye uso hapa. Sasa leo alimpiga na nini, maana sikuwepo, nimekuta tayari ameshamuua. Ndivyo ilivyokuwa.
Na pengine hapo nyuma ulikuwa na ugomvi wote na mama?
Ugomvi ulikuwa hamna, niyo hela tu alikuwa anasema nipe hela ya kuendea nyumbani, wananiita.
Na mpaka baada ya kutekeleza ile tukio pengine kupata nafasi ya kuzungumza naye?
Na huyu mama watoto alipo, yani wakati ule amefanya ile tukio, hata namuuliza kwa nini unapiga mtoto, amefanya nini? Alikuwa haongei. Mpaka kuja kugundua hata huyo pili ameshamuua, ameshamvunja shingo. Namuuliza, mbona Mungu wangu umeua mtoto, amefanyeje huyu malaika? Hakunijibu chochote mpaka leo hivi sasa sijaongea naye kutoka siku ya tukio.
Pengine kabla ya hili tukio la mauaji, pengine mama alishawahi kufanya tukio lolote la kuwadhuru watoto?
Wale watoto alikuwa hawapigi, maana nikitoka kazini nakuta ametayarisha chakula nakula. Haya, watoto sasa jioni anaosha vizuri, anapaka mafuta. Haya, ikifika muda wa kulala analala nao. Kulikuwa hamna yani hata kasoro yoyote kugundua kwamba labda anawafanyia vibaya. Na sikuwa na mashaka. Huu ni mwaka wa 4 analala nao. Saa nyingine nikimwambia nikupokee watoto nilale nao hapa, pengine anauguaugua malaria. Naambia utaweza pengine ukaambukiza watoto, anasema hapana, wewe umechoka, watakuvuruga. Kwa hiyo alikuwa analala nao, hamna tatizo lolote miaka yote hiyo 4. Kwa hiyo sikuwa na shaka kwa kwamba atawazuru watoto. Na sikupewa taarifa yoyote kule kwao ya kunijulisha kwamba huyu ana matatizo ya akili. Mimi ndicho pale mwanzo ndipo wauliza, waliniambia kwamba ana hasira kali na ni mjeuri. Na ndicho kitu nilichochukulia mpaka leo hivi sasa. Kwa sababu hata sasa hivi sitakubali kwa kwamba ana matatizo ya akili. Kwa sababu niliambiwa tu ni mjeuri.
Huyu mama pengine wewe una watoto naye wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa nina mtoto mmoja
Ambaye umezaa naye.
ambaye nimezaa naye, ndio huyo nimemnusuru. Mungu alimsaidia nikawa nimewahi huyo miaka 4.
Huyu wa miaka 4.
Huyu mwingine ni wa kwake.
Huyu wa miaka 6 ambaye amemuua.
Ni wa kwake ambaye nilimchukua akiwa naye mdogo tu, ndo anataka kusimama simama. Wakati naenda kuzika yule marehemu yule, yule marehemu alikataliwa. Kule kule alikataliwa yule, yani babu wa huyu marehemu aliambiwa hivi, huyu marehemu kwa nini umlete kuja kuzika huku? Kwa nini asizikwe kule kule alipoifia kwa baba yake? Yule babu yake huyu marehemu akasema kwamba baba yake hayuko, yuko Basha.
Babake na mtoto.
Babake na mtoto huyo akaambia, kumbe yuko Basha, kwa hiyo hatutakuchangia. Kwa hiyo ukamlete babake achukue mzigo wake. Huyu mtoto arudi wapi? Mochwari.
Naona marehemu ameteseka sana mpaka alianza hata kunuka, mbwa anaingia ndani, hamna mtu ambaye anasogea. Ni mimi nafukuza mbwa kwenda huko. Basi yule mzee akaniambia kwamba nijifiche nisionekane,
Kwa nini?
eti mimi nisijulikane kwamba mimi ndio mwenye yule mtoto, ili apate nini?
Msaada.
Msaada wa mchango. Akaniambia kwamba bwana, hebu jifiche. Nikamwambia nijifiche kwa sababu zipi? Akasema kwamba mimi sijulikani pale kwa sababu yule mwanamke alikuwa na mume wake wa ndoa, kwa hiyo inatakiwa yule aletwe. Unaona?
Yule mume ambaye anatambulika kwa ndoa.
Unaona? Kwa hiyo wewe jifiche isijulikane kwa kwamba wewe ulikuwa unaishi naye. Aliambiwa mzee Kiai, sisi huwezi ukatudanganya kwa kwamba huyu alikuwa hana mume. Yule ambaye amekaa kule na mtoto mdogo ambaye amefungwa mkono ni wa wapi, mbona hatumjui? Akasema yule ni mtu tu amekuja tu. Akasema hapana, yule ndio mwenye huyu mtoto, kwa hiyo achukue maiti arudi nayo huko.
Jamii inasema hivyo.
Hawataki kutoa mchango. Ndio akaja akabano sasa, hiyo saa 9 hiyo akabano, wewe kama umekataa ni kitu kidogo tu, tunaomba hati ya kusafirishia maiti. Akasema kwamba iko na yule mgeni. Akasema akatumwa mtu akaja, zile hati nilikuwa nazo. So kuanzia kwa mwenyekiti, polisi, hospitali pale mpaka huko mochari huko. Basi alikuja mtu akaniambia, ambaye ni yani mume mwenzangu, akaja akaniambia, bwana, tunaomba zile karatasi za kusafirishia maiti. Nikamwambia hivi, mimi niliambiwa kwamba nijifiche sijulikani hapa. Huyu mzee jinsi alivyosema huyu baba mkwe. Sasa ni vipi nitoe hizi karatasi ni uende ukaonyeshe huko kwenye nani, kwenye hiki kikao? Mbona ataonekana yeye ni muongo? Akasema wewe lete. Lete, huyu mzee anazungusha sana tu. Nikampa. Zikaenda zikasomwa huko kwenye kikao.
Wakati huo mwili wa marehemu uko wapi?
Wakati huu mwili wa marehemu uko ndani ndio unazidi kuharibika. Zikaenda zikasomwa, zikaonekana kutoka kwa mwenyekiti ni Peter Joachim Chacha, kwenda kituoni ni Peter Joachim Chacha, kwenda hospitalini ni Peter Joachim Chacha, mochwari Peter Joachim Chacha. Akaambiwa ili jina ni hilo hilo limetumika kutoka kwa mwenyekiti, polisi, hospitalini huko, mochwari, kukabidhiwa maiti ni yeye Peter Joachim Chacha. Ni vipi unatudanganya? Kwa hiyo hatukuchangii.
Baba mkwe anaulizwa.
Yeye anaambiwa na kile kikao kile cha jamii ya pale kwao. Asi mzee ikawa ameelemewa. Sasa walivyoongea sijui ndio vipi, watu wakawa wametawanywa, lakini wakasema tutakuchangia. Na wakati huo huo nikaambia bwana, mimi niko huru. Nikaambia yule mwanamke ni wa kwako.
Wakawa wanakuambia wao.
Mimi nikamwambia hawa kwangu kivipi, na wakati ana mume wa ndoa, hamuoni nitaweza hata nikashtakiwa? Akasema hapana, ni wa kwako. Mambo ya wanawake huwa wanaachika na walewa na huyu na huyu na huyu.
Anayesema hivyo ni nani?
Yeye huyu baba mkwe. Basi ikawa watu wamekula pale, na mimi nikaambiwa niko huru, maana niliambiwa nijifiche. Kaambiwa bwana, wakati wa kuzika unaenda na huyu mtoto mgonjwa, achukue udongo umshikie, atupie kaburini, alafu ndio ufuatie, ndio wafuatie na wengine. Basi nikafika muda wa kuzika, nikafanya hivyo.
Akirudi huyu mwanamke utakuwa tayari kuendelea kuishi naye?
Hapana, kwa sababu ataweza kanivizia nimelala usingizi, pengine hata kanikata na panga au kanizuru. Kwa kweli itabidi wazazi Niwakabidhi, mimi nibaki na yule mtoto kumtunza mpaka mwisho wake.
Naam, tumezungumza mengi sana na mume wa mama ambaye amefanya tukio la mauaji kwa mwanaye pamoja na kujeruhi mtoto mwingine. Amezungumza mengi sana ambayo tulikuwa tuyafahamu, na akasema kwamba yule mama baada ya kufanya tukio la mauaji alikata godoro na kuweka mwili wa marehemu na kuufunika. Kama unaona hapa ndipo ambapo yule mama alifanya baada ya kutekeleza ile tukio la mauaji, alikata sehemu ya godoro hili na kuweza kuuficha mwili hapa wa mtoto na kufunika na shuka ili usiweze kuonekana kama ambavyo unaona hapa. Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe.